Usinipandishe juu mimi nitakupandisha mimi, unaelewa?
Ah, ah, bro, ni mbaya bro.
Kama ni nini mnaweza toka pia, mnaweza nini, angalia, mnaweza toka.
Ah, ah, cheki cheki, usinigonge, usinigonge, usinigonge.
Na wewe Esther pia kama ni nini mnaweza pia toka kwa nyumba yangu. Na wewe toa hizo makamera, sitaki mambo ya loyalty yenu sijui nini hapa. Mimi siwataki tena kwa nyumba yangu, unaelewa? Unanichanganya kabisa akili. Nje niletee mapresha yenu.
Ifikia tu place sasa sijui nifanye aje. Juu si kupenda kwangu, juu mtu haezi fanya tu vitu na makusudi surely. Lakini
Hello, what's up guys, again welcome again to Levyne TV channel ambayo inakupa uhondo kadri unavyotokea. So guys, as you know, kuna episode ambayo tunaiendelea na ni episode yake Esther. So today nimekuja hapa, mkiwatch episode ya jana, Esther aliweza kufukuzwa na babake, akaambiwa kwamba aweza kutoka na aende kabisa asiwahi rudi. So Esther usiku amenipigia simu akaniambia kwamba angetaka sana like kuna kitu angetaka kusema. So nikafika hapa pia akaniambia kwamba feel vizuri, anajifeel akiwa mgonjwa zaidi. So nikaona kama anajifeel akiwa mgonjwa, mbona nisifika hapa, like I try to know on how tunaweza saidiana hapa, tujue kwenda vipi. Na uncle yake pia alinipigia akaniambia kwamba nisikose kufika, niweze kufika hapa tujue kwenda vipi. So guys, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Tunaelekea 50K subscribers. So guza hiyo subscribe button, guza hiyo like button, comment, toa comment unaweza kuwa hapo nayo. Alafu kuna wengi hapo wamekuwa comment about Esther. So guys, kindly try to be positive. Unajua mtu hufanya makosa, ndio maana niko hapa. Mimi ningekuwa mtu wa kujudge singekuwa hapa. So guys, kindly msikuwe that mna misjudge sana. Mtu hufanya makosa, kindly be positive. Mnaweza peana tu an advice. Ambia Esther fanya hivi, fanya hivi na fanya hivi. We know Esther ndio cha amefanya si kitu kizuri, na just be positive guys. Unajua kila mtu hukosea. Yeah, niaje?
Poa sana.
Uko aje?
Niko fiti
Jana tumekuwa na wewe na hukwenda poa by the way.
kabisa, hata mimi sikufurahia. Sikufurahia kabisa.
Hukufurahia.
Ndio maanake nimeamua kukuita leo.
Kulikuwa na kitu ulikuwa unataka kuniambia ama vipi?
Nilikuwa nataka tuweke sawa. Kama unavyoona sasa hii Esther pale amerudi mgonjwa kabisa kwa sababu ya stress nini kule amefukuzwa, unaelewa?
Esther, unajua watu wamekosoa sana Esther.
ndiye unajua si kupenda kwangu.
Kitu kwenda kwako vipi?
Sasa kama kila mtu anashindwa kunielewa sasa nitafanya aje? Unajua kama najua huko dad tulikuwa tunalala kila mtu analala kwa room yake by the way. Na yeye mi nikilala huko yeye unajua huchoka sana. So haezi jua vitu mi hunifanyikia usiku. Na labda nikiamka atakuwa ashaenda, jioni akirudi mi nitakuwa nisha. Yeah.
Esther, unajua babako ametry his best. Eh?
Najua amejaribu. But unajua kujaribu na amejaribu lakini sasa watu hawata nini. Watu watanichukulia tu mi ni wa makosa but hawaezi jua ni nini chanzo ni nini inafanya inakuwa hivi. Unaona? Mi juu nakuanga tu mzuri sometimes inakuwa tu tena na change. Juu mi siezi jua ni nini huwa inani change. Unaona? So babangu ndio nimemkosea lakini sasa ile ya kutaka kujua hataki kujua ni nini inaendelea. Unaona? Angekuwa hivi angesema wacha tuangalie basi basta basi amuombee adili.
See, that's what we are trying. Unajua, cha kwanza.
Najua maombi pia husaidia. Sasa najua tu daddy amejam, najua amejam. Hiyo unajua kusave mtu sweetie na hamko pamoja pia inauma lakini unajua tu relationship venye inakuanga, huwezi toka tu as long as utakumbuka tu ya nyuma.
So nikuulize, wewe ni kushindwa kutoka, umeshindwa kutoka ama vipi?
Si kushinda kutoka but namkumbuka, siezi jua ni nini mbaya, namkumbuka ama usiku naeza kuwa tu nimelala, napiga tu nduru peke yangu.
Na katika kupiga nduru, like unaota ndoto ambazo si za kawaida ama vipi?
Mbaya sana, ndoto mbaya, ndoto yaani sijai ota, mbaya. Mbaya sana. Sasa hata mi nimeshindwa niseme aje.
Ndoto kama gani?
Sasa unaona unaota usiku, unakimbia, unaota usiku mtu amekufuata na Anataka kukuua, alafu Kelvin naota Kelvin anakuja ati anataka kuua babangu, unaona? Nashtuka kwa usingizi.
Unaota anataka kuua babako kivipi?
Ati nikiachana na yeye ataua babangu.
Ya kivipi? Kelvin, unaota like ukiachana Kelvin ataua babako.
Eh.
Unaamini hizo ndoto ni za kweli?
Najua sometimes ndoto unaweza ota ukashtukia ni ukweli. Na kuja kuwa ukweli. Sasa wasipoamkia pia inakuwa ngumu. Sasa zile nikiota hivyo, hata silali tena. Najua sasa unaona na feel tu sasa saa hizi mimi ni mgonjwa tu kabisa.
Zile vitu tumbo iliacha kuuma.
Sai tumbo haiwezi uma sana kidogo tu. But
Na kuuma kidogo. Na bleeding uliacha kubleed.
hiyo niliacha.
Sasa Esther, tukusaidie vipi?
Mi by the way sijui mtanisaidia tu aje juu babangu saa hii.
Juu mimi ningetaka sana sana if you are in good terms na babako. Ningependa babako awe ufanyiwe maombi. I can bring a pastor. Just sasa anashindwa hata vile anaweza leta pastor without the consent of your father. No, tufanyaje?
Mimi mwanzo hapo sina solution kwa kusema kweli, niseme tutafanya aje. Mwanzo jana nilikasirika sana, mlinikasirisha. Siwezi kwenda huko kwa ndugu yangu natolewa kama mbwa, toka toka, nenda nenda, sababu ya mtoto. Mimi by the way simlaumu Esther. Esther mnaona kama anafanya makosa, lakini simlaumu. Maana mara nyingi amekuja hapa nikikaa na yeye amelala hapa, mara unasikia anaongea vitu, anapiga manduru, Kelvin Kelvin nini. Sasa namuuliza shida ni nini, anapiga nduru usiku.
Usiku anapiga nduru usiku.
Sasa mimi nikajua kitu si ya kawaida, si ya kawaida.
So Esther, hapa Esther analalanga wapi?
Nilimwekea mattress hapa
Cameraman, unaweza beba kamera kidogo uonyeshe hapa. Esther analala hapo. Unajua tunaweza shindwa kunaenda vipi? Esther analala.
nilimwekea mattress hapa baada ya kufukuzwa huko akakuja hapa. Sasa ni usiku, mimi nimetulia, nimetoka kazini, nimechoka, nasikia manduru, makelele, Kelvin Kelvin.
Sawa sawa.
Nikimuuliza nini, anasema anataka kuua babangu nini. Sasa mimi mwenyewe kwa upande wangu nimeona si kitu ya kawaida. Sasa wakulaumu sasa na kulaumu wewe, ni kama wewe ndio umeanzisha mambo yote. Sasa hii mpaka sioni kama anaweza ongeleshana na baba Esther kabisa sasa hii.
So bro, acha nikwambie, mi si eti mwanzo nilianzisha maneno yote. Mi hufanya hiki kitu kinachonga loyalty test. Unajua loyalty test?
Eh, naelewa.
Si ndio? Loyalty test ni ile hali, huyu Esther tumesoma na yeye college pamoja. Unasikia? Esther tumesoma college pamoja, tumekuwa friends. Unasikia? Ukiona nikifuatilia hivi, singekuwa nafuatilia hii kesi kama hapa, kama singe Esther is like my sister. Elewa? That's why najaribu kufuatilia this story hadi hapa, nijue Esther ako vipi, Esther anaendelea vipi. Hata mimi ninge feel vizuri sana nikiona like baba Esther na Esther wamereunite pamoja na wako pamoja. Unajua baba Esther amekuwa akasirika sana, amekasirishwa. Unaona? Unajua na wazazi ni watu wa kujam haraka. Mzazi unajua ni imagine amekutoa wapi, amekufikisha hadi hapo, alafu inafikia mahali pa mtoto kuanza ku go wrong. Unaona? Hata kama wewe ni mzazi, hauta feel vizuri. Sicho kitu lazima kikuume.
Kabisa.
Yeah, so ikifikia kwamba baba Esther amekosea hivyo, ni juu mwanzo ameweza kuudhika ama amekasirishwa. Unaona? Esther amesema kuna vitu amekuwa go through. Kuna like pete alipatiwangwa na mashanga ambazo havikuwa vitu vizuri kwake. Akasema kwamba mwanzo wakati alikuwa anavivalia, alikuwa anajipata anafanya vitu haviko, alikuwa anaenda kumeet Kelvin. So unajua Kelvin?
Kelvin namjua kabisa.
Ushaipata na yeye live pia.
Sijaipatana naye lakini namtafuta huyo kijana. Juu hawezi fanya mtoto arudi tena kama mgonjwa kiasi hiki. Unaona ni shida yetu kwetu. Na sasa hata familia ni kama hatuongeleshani tena sababu ya huyo mtu pia. Unaona? Eh.
Na familia imechukuliwa vipi hili jambo like Esther ako hapa hivi other than babake, unajua kuna mamake, kuna uncles pia wengine, kuna maybe aunties ama kitu kingine. Unajua si jambo la like jambo zuri. Wao wamechukulia vipi?
Mimi upande wangu nilikuwa nataka kusaidiana na mzee huyo baba Esther, tusaidie mtoto warudi kule, na kama jana venye uliona hali haikuenda sawa kabisa, haikuenda sawa hadi mimi pia nimekasirika na sioni kama naweza patana na baba Esther sasa hii tuongee kabisa. Alafu ukisema kuhusu familia, familia wenye wako huku Nairobi ni mimi na baba Esther tayari. Mamake yuko huko na nimejaribu kumtafuta lakini nimemkosa. Tukimpata tutaweza kujaribu kuongea.
Na hivi juzi tulikuanga na alikuwa nani? Oh, ule ni Auntie Esther. Na huyu kuna cousin ya Esther pia. Yeye hayupo katika familia ama vipi?
Ye pia yuko, yuko.
Ehe. Huyo mwanzo kuna wakati Esther alikuwa hospitali, akaweza kutoka hospitali na akaenda kwa cousin yake. Sasa huyu cousin wake Yuko katika familia ama vipi? Mwanzo Baba Esther alisema ni kazini ya huyu. Wako related vipi? Unajua mimi sikuenda kuulizia kwa undani. Ni kazini yake kivipi?
Huyo ni kazini yake, kuna ndugu yetu mwingine, huyo ndo ni mtoto wake.
Ni mtoto wake.
Lakini pia huyo kulingana, unajua yule anashikana sana baba Esther. Sasa ni kama baba Esther kuna vitu alimwambia, ni kama sasa anaendelea kujitoa polepole. Sasa mtu ambaye tumebaki kama solution ni either mamake ama mimi. Ndio tunaweza saidiana na Esther. Lakini sasa hii amejamu akuli toka jana alipofukuzwa kule, hajakula hapa nambembeleza, amerudi mnyonge kabisa mpaka mimi nami nashindwa nitafanyaje yani. Yaani ni kitu ngumu kabisa kama venye unaona. Lakini mimi nakulaumu wewe. Mwanzo mimi nilikuwa nimekuita, yani mimi sijui kama yani ningekufanyia nini lakini.
Okay bro, acha nikwambie first of all, kama nimekukosea I'm sorry for that. But mimi venye najua I've not done any mistake. The thing is, jana mkiniita uliniambia kwamba ulikuwa unataka kwenda kuongea na Baba Esther, sivyo?
Si ndio?
So niambia hiyo. So the time tulienda huko uliona cha kilitokea. Unajua venye hiki kitu cha huyu kilianza, the loyalty test yake ushaifuatilia ukajua venye ilianza.
Kujua venye ilianza hapo naweza kwambia sijafuatilia sana, lakini kulingana na venye Esther alikuja akanieleza, mimi naona ni kitu tu yani ilifanyika ikafanyika, na kama wazazi mimi na baba Esther tungetulia, tungeweza kusuluhisha hili jambo instead ya mfukuze. Unaona, mimi sioni kama ni suluhisho zuri kabisa hiyo kumfukuza. Sasa angalia sasa hii hadi akaamua kufanya mambo mengine wakati siko nimeenda kazi, aamue kunywa sumu ama kufanya mambo mengine. Si unaelewa depression venye mtu inampeleka.
Wow. Esther, tukusaidie vipi? Tukusaidie vipi? Like wewe kwako ungetaka usaidiwe vipi, Esther?
Mimi hapo sasa, mi ningeomba baba yangu angenisikiza, tutafute tu pastor at least ya kuja aniombee. Juu sasa nikiendelea hivyo bado tu nitamkasirisha.
Like wacha nikuulize. Unajua mimi kuna kitu like nashindwa kuelewa. Mambo mengine unajipata umefanya ama unajua mimi nashindwa kuelewa. Eh?
Unajua sasa hata venye kazini yangu alinipea simu. Imagine hata hiyo akili ya kusema eti babangu amesema sahi si simu sijui nini. Mi nilichukua tu na nikaenda sasa nikasahau ya nyuma.
Guys, mi wacha ni update on one thing. There is a text ambayo niliweza kuiona katika one of my videos ambazo tulifanya na Esther. Ilikuwa nini yake Pastor Kelvin. Anajiita Pastor Kelvin Show. Naona saa hii watu walimfokea na wamemfanya vizuri sana. Ametoa that name of pastor, Pastor. Ametoa hilo jina mwanzo. Hiyo ni kugo against God, kuanza kuandika majina kama na mfanya vitu kama hivyo ambazo havifai. So jamaa amechange jina. Unajua ni jamaa kigeugeu sana. Ameturn the name akaandika pastor ya Pasta. Pastor. Akajiandika akajiita hivyo. So jamaa alikuja katika video yangu akacomment na akasema kwamba hamjaona sasa ndo mnaanza. So hilo jambo lilianza kuniacha nikijiuliza what's happening and huyu jamaa anamaanisha vipi? Ukiona jamaa amekuja kuniandikia ndo mnaanza, anamaanisha vipi?
Huyo kwa upande wangu ni kama sijui niseme anajifanya kama ako juu kutushinda ama sielewi. Lakini ni kama mpinzani, si unajua hapa na pale lazima kuna mtu atatokea. Si eti kila mtu ako pamoja na wewe. Unaweza kuwa unaenda huku kuna mwingine akatokea hapo, chenye unafanya ili uinuke, yeye akatokea hapo ni kama anataka kurudisha nyuma. So pia hiyo ni kitu moja, ni changamoto nyingine ambayo pia unafaa uzingatie. Na mimi naona hakuna hasara vile, lakini japokuwa ni mbaya, lakini mimi naona kwangu si hasara, kwa sababu ni kitu ambayo pia itatufanya tunazidi kwenda mbele tukipata hao my enemies tuseme kwa mfano.
Na mimi na feel like huyu jamaa ni kama anatumia mazingaombwe. Mwanzo yeye aliweza kupatia huyu pete na mwanzo Esther aliweza kuniambia kwamba mwanzo wa kupata hizo pete ndo mwanzo ambapo shida zake zilianza. After kumfanyia a loyalty test, that the time vitu ziligeuka. Esther, acha nikuulize. Uliniambia hapo mbeleni nikikumbuka vizuri, uliniambia kwamba ukiwa umevalia hizo pete, Kelvin alikuwa kuja kwa nyumba akileta mwanamke mwingine ama akikuomba pesa, hauna njia yote kwa kuona amefanya vibaya, si ndio?
Kelvin, mi hiyo time nikiwa na hizo vitu, Kelvin alikuwa hata akiniomba pesa, mi nampea tu. Najikuta tu nishampea. Ama akitoka asubuhi aende, atarudi kama saa 5. Mi hata sitamuuliza. Imagine nitamngoja tu akuje tena nimpakulie chakula akule.
Without kujua like and there's not
Hata siwezi muuliza. Siwezi muuliza.
Na hapo kwa pesa sasa mimi ndo mimi mwanzo hapo ndo naweza kosana na Esther kwa upande mwingine, na nilikuwa nashinda nikimwambia kabisa. Maana mara mingi sana amekuja akiniambia nataka hiki, nataka hiki, nataka pesa, mimi nashangaa, kwani matumizi yamekuwa mengi vipi? Anamlisha huyo jamaa. Ndio maana pia mimi nimekwambia Kelvin namtafuta sana. Huyo nikimpata pia naye sijui nitamfanyia nini. Lakini huo ni urogi. Mimi najua huo ni urogi.
Ni uchawi.
Yaani amemchanganya kabisa na uchawi huyu mtoto. Mimi najua ni uchawi huyo jamani, ni mchawi yani kwa ufupi. Ni mrogi, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Ndio maanake wakati mwingine na kama mzazi nafikiria bora niachane na Esther nipate hicho kiini sasa ni nini inaendelea kati ya huyu Kelvin huyu anafanyia ni kuna chemistry gani hapa anaingiza hivyo.
Hapa ndani. Yeah. So, kunajua kitu cha kwanza, ulisema wewe ni uncle ya Esther. Ningependa uweze kufafanua hapa. Mwanzo kuna watu wamekuwa wakikuja hapa wakiweza kusema kwamba hey, Uncle Esther ni myoung kivipi? Ungependa unajua unaweza waelezea. Unajua an uncle doesn't mean like lazima ukuwe na 50 years, 60 years, 80 years ndio ukuwe an uncle ya someone. Unajua sasa tukikuangalia wewe na Esther ni kama mnakaribiana kimiaka, lakini uliniambia kwamba uko na miaka mingi kidogo kumliko Esther, si ndio?
Achana nao wao hawaelewi kwani wanaishi Kenya ipi? Unajua mimi na Baba Kestani, Baba Kestani ndugu yangu, na kama unajua mzee wetu hakuwa mke mmoja, unaelewa? Sasa Baba Kesta yule ni yule mke mkubwa kabisa, na yeye ndo first born.
Oh.
Alafu mimi nikakuja nikazaliwa wa mwisho kabisa.
Kwa mke mwingine.
So kwa mke mwingine wa mwisho.
Oh.
So hata kama ni mdogo lakini ni anko yake, na pia mimi nachukua nafasi kama ya babake pia kusaidiana naye na kumwelekeza.
Kumwelekeza.
Lakini si eti kwa umri inaweza kuwa mimi ni anko yake. Unaweza sema ndugu yangu, lakini sasa mimi ni mjomba wake yani.
Sasa mimi ningependa kukuuliza Esther hapa. Ni kama tu like hata kama ni wewe ni mdogo kwake, ni kama tu like ni kama mtoto wako, sio? Hata kama mkikaribiana miaka, wewe ni kama tu baba yake, si ndio?
Hivyo.
Wewe ni wosia vipi like ungeona tufanye vipi tusaidie Esther?
Kabisa kabisa. Mimi sasa hapo ndo nimewaita ndo nijue sasa, sababu mimi siwezi kaa na mtu hapa amegonjeka kukula hataki. Kama ni ugonjwa sijui ugonjwa ni nini inaendelea, kama ni kitu gani inaendelea kwa akili yake, ameshindwa kula, baridi ndo huyo, madawa kama nimemletea madawa anasema kichwa inauma, hataki kunywa. Sasa ndo nimekuita wewe, ndo chanzo ya hiki kitu yani, wewe ndo chanzo kabisa, ndo nimekuita wewe tufanyeje? Na ole wako kama utatoa suluhisho, mimi na wewe tunakosana pia, hatuwezi elewana kabisa, hatuelewani kabisa hapa. Kama utapatia suluhisho tutakosana na wewe kabisa.
Utakosana na mimi?
Siwezi
Sasa niulize, umeniita hapa ili tukosane na wewe?
sikiza, mimi nimekuita hapo uje utoe suluhisho kama utafanya nini. Sasa kama baba Kesta amejam, unaelewa? Nikitafuta mama Kesta, nikipigia simu simpati, na siwezi uliza baba Kesta sasa hii juu hatuelewani tayari, unaelewa? Si uliona jana venye ilienda. So mimi ndo nimekuita hapa tujue mwelekeo tutafuata ni upi, sababu wewe ndo ulianzisha haya mambo. Kama ni kutafuta Kelvin, kama ni kufanya nini, mimi sitaki kujua, lakini tuelewane, tunyoshe haya mambo. Juu mimi siwezi kaa na mtu hapa amekasirika nini, yani hatuongeleshani, alafu amenyamaza, babake kule naye hata siwezi muongelesha. Sasa pia mimi nami nakuwa sasa ni mzigo mwingine, nimelemewa kabisa.
Sasa acha niulize, unajua the way unaongea, acha nikuulize. Hautaki Esther kaa hapa vipi?
Seti sitaki Esther. Esther ni mtoto wangu, ni kama mtoto wangu. Na seti nakimbia majukumu, lakini issue ni ile mtoto yani ni homa, sijui ni ugonjwa, naweza toka hapa niende, nikifika hapa maybe amekunywa hata sumu, amekufa hapa, nitafanya nini?
Bro, acha nikwambie kitu moja. Wewe go direct to the point. Sema kwamba hutaki juu tukange hapa kwa nyumba, hutaki pia Esther akae hapa.
Sasa nitafukuzaje Esther?
Then sasa unamaanisha hivyo?
Seti ninamaanisha nini? Mimi nimekuita tupate suluhisho. Unaniambia nini bwana? Nimekuita hapa tupate suluhisho, utafanya nini? Maana wewe ndio umeanza haya mambo. Unaelewa?
Sasa okay, wacha nikwambie. Mimi sitaki like kuja hapa vita ama kitu kingine. Sasa unajua ungeniita, mimi najua hakuna haja ya kwanza kunikosoa. Ungeniita uniambie like Levyne, let's solve this kama watu wakubwa. So unajua ukianza kuniambia eti like toa suluhisho, sijui ama tutakosana ama nini. So mimi nashindwa kuelewa.
Because tumeanza vizuri, mimi tumeanza vizuri, lakini sasa ikifika time place inaanza kufikia hapo inamaanisha vipi?
Sikiza Levyne, unajua ulianza hizi vitu kama mchezo mchezo, na sasa hivi ni kama pia wewe nawe zinakulemea, hujui utafanya nini. Unaona, ni kama pia nawe zinakulemea. Sasa mlianza huko, mimi nilikuwa sijui, niko shughuli zangu. Sasa hii ndo mimi nimekuja sasa kama suluhisho. Mtoto ako hapa, alafu sasa hayuko na raha, unaelewa? Mimi nitafanya nini? Mimi nifanyeje? Hata kama ingekuwa ni wewe, hebu jaribu kujiweka kwa position yangu sasa. Ungefanyaje wewe? Alafu ndo uongee hiyo unaambia kwa sitaki kuwa na Esther.
So, okay, acha nikwambie the way naona tunaenda, it's better than I go. Tuongee baadaye kani kwa simu ama kitu kingine. Sasa unajua ikifikia place unaanza kuniambia hivyo, unaanza kunifokea, unaanza kunigombanisha.
Sikiza, mimi mwanzo nilikasirika toka jana. Yaani jana nilikuja paka usingizi nilikosa yani sababu yako yani nilikuwa nasikia ni sijui yani nini yani.
Si wewe ndio uliniita jana? Si wewe ndio uliniita?
Mimi nilikuita jana lakini pia nilikuwa turudi kule tufanye mambo vizuri.
Si nilikwambia si jambo la busara, wewe toka peke yako enda kwa Baba Esther ongea na yeye.
Sasa uliona
Ukaniambia kwamba ungetaka uende pia na Esther hapa akiwa muongea akiwa. Si ulisema hivyo?
wewe ulifurahia venye jana nilifukuzwa kule kama mbwa?
Sasa mimi kufukuzwa kama umbwa, wewe ndio ulikuwa na shida.
Na
Unajua shida ilitokea wapi? Esther alikuja kwako akitaka kutoa mimba. Eh? Unajua mimi sitaogopa kusema, mimi nasema live. Wewe ni uncle yake. Esther alikuja akitaka kutoa mimba, si ndio? Ulimwambia vipi? Hakuna dawa. Hukumpa wosia umwambie like Esther kutoa mimba ni kitu kibaya. Esther kufanya hivi ni kitu kibaya. Wewe ulikuwa unataka kumtoa mimba, ukamwambia dawa hazipo. Sasa unajua ukimwambia dawa hazipo ni kumaanisha vipi? Ulikuwa unataka atoe mimba?
Alafu hapo napo mnaniingilia sasa.
Kwanza kuambia Esther like hakuna dawa, ungempa wosia weka uncle yake, umwambie kwamba kutoa mimba si kitu kizuri, si kitu kizuri. Eh?
Sasa unaona hapo kwa mimba sasa unaniongelesha vibaya. Sasa
Mimi sijakuongelesha vibaya bro.
unaingilia kazi yangu. Kazi yangu unaingilia, unaona?
Sijakuongelesha vibaya. Ah.
Unaona, usinipandishe juu mimi nitakumaliza mimi, unaelewa?
Ah, ah. Bro, ni mbaya bro.
Kama ni nini mnaweza toka pia, mnaweza nini?
Ah, ah, cheki cheki, usinigonge, usinigonge, usinigonge.
Angalia, mnaweza toka. Na wewe Esther pia kama ni nini mnaweza pia toka kwa nyumba yangu. Na wewe toa hizo makamera, sitaki mambo ya loyalty yenu sijui nini hapa. Ende, sikiza, tulia, uende. Mimi sitaki hizo nini. Nao.
Ameniumiza guys. Slippers zangu ziko wapi? Slippers zangu ziko wapi? Bro, tutoke twende. Slippers zangu ziko wapi? Ah, ameniumiza bro. Umeshika kila kitu venye amefanya.
Ah, bado mko hapa? Sema muende, muende, muende bana. Muende, tokeni. Nje. Mniletee mapresha yenu.
Najua nimekosa sana lakini nilikuwa nataka kuomba babangu msamaha. Lakini pia watu pia msinichukie sana. Si kupenda kwangu haki. Ingekuwa kupenda kwangu singefanya hivyo. Mtu afanyangi tu vitu na makusudi kama anataka. Unaona? Si kupenda kwangu. Babangu pia angesikiza, at least hata waniletee tu waniombee, labda nitarudi sawa. Juu nakumbuka sana Kelvin akisema nikimwacha atakuja kuua babangu. Hey, sasa mimi najiimagine niache sasa kuua tena babangu ikakujia wapi? By the way, Kelvin ananitafuta sana lakini watu sasa mnajua hamtaki kunisikiza mimi, mnaona sasa mimi nimekuwa mbaya. Si hivyo, mimi sikuangi mbaya by the way. Si eti niko na kiburi ama ni sijui nini. Na ushago kuenda si eti naweza acha kuenda. Hata babangu mwenyewe hawezi kubali niende ushago. Ni kuongea tu. Aki msinichukie hivyo by the way.